Kukosekana kwa hosteli ni tatizo nalo, kwa sababu wanafunzi hawajaenda hosteli na wamekosa fedha za kuendea hosteli.
Tatizo la mimba kwa wanafunzi linatokana na kutoka umbali mrefu kutoka shuleni hadi kutoka umbali mrefu kutoka nyumbani hadi kuja shuleni, kwani wanafunzi wanatumia takriban kilomita 5 kutoka nyumbani hadi kuja huku shuleni. Kwa hiyo wanashawishika na bodaboda. Kwa mfano labda akiwa anatembea barabarani bodaboda, kwa vile mwanafunzi anakuwa amechoka, labda amebeba maji, madaftari, kuni, anapofika huku shule anakuwa amechoka, na bodaboda anaweza kumshawishi akapanda bodaboda na anaweza kupata mimba. Serikali ijenge bweni la mabweni, iongeze bweni la kutosha kwa ajili la wasichana.
Sababu kubwa ya wanafunzi hasa wa kike kupata mimba inatokana na umbali wa wanafunzi wa kike wanatoka wengi sana, wanatoka nyumbani na kuja shuleni kufuata elimu. Hivyo basi wanafunzi wengi wanapata changamoto hiyo ya mimba hasa na tamaa ya hela. Hela inatokana pale ambapo mwanafunzi anakuja shuleni, anatoka nyumbani anakuja shuleni, anapanda bodaboda. Anapopanda bodaboda yule mtu anayepanda naye bodaboda anamshawishi. Nashauri tu wanafunzi hasa wa kike kujitambua.
Kwa sababu yani tatizo la mimba ni baya kiujumla, kwa sababu hii inaweza kukupelekea wewe kupata madhara mbalimbali. Hata pia wazazi wako wanaweza kuwa na yale manunguniko kwamba mimi mtoto nimempeleka shule, ila ndio hivyo, hata kama yeye ni maskini kiasi gani, lakini anajitahidi vile awezavyo ili aweze kusaidia wewe, na wewe unashindwa kuvumilia yote. Mwisho wa siku unakuja unapata hiyo mimba. Hivyo yani hilo tatizo ni baya, yani kiujumla tu ni baya.
Kingine ni tamaa za watu husika, kwamba hawa dada zetu nao pia inapelekea mtu kutamani kitu fulani kwa sababu anakuwa na uhitaji na hicho kitu, na namna ya kukihitaji anaweza akajua mtu fulani anaweza kanisaidia, lakini njia ya kupata ule msaada kwa ule mtu husika inakuwa ni ngumu. Na kitu kingine pia nadhani naweza nikasema kwamba hawajitambui, kwa sababu kama mtu angekuwa anajitambua amekuja kufanya nini shule, asingejiingiza katika masuala haya. Mtu kama unajitambua, ni cha msingi sana angefuata malengo yake na kipi alichopangwa kwamba akitekeleza, labda na familia yake, ametumwa na familia yake kuja kufanya hapa shule.